Chege Majuice, huwa unapinga Ruto, huwa mnasema Ruto aende one term kwa sababu ameharibu Kenya. Ni nani option? Do you have an option to replace William Samoei Ruto? You know, I usually tell Kenyans, leaders have come. Wamewaambia about Singapore. Ruto anakuja anawaambia yeye atawapeleka Singapore. Ndindi Nyoro alikuwa anawaambia kuna kiongozi alikuwa anaitwa Lee Kuan Yew wa Singapore, the person who transformed Singapore. Singapore was a marshy place. Singapore ilikuwa ile downtrodden, walikuwa nakuwa looked down by their countries like Malaysia, the giant countries. Walikuwa there was no country. But one leader in Singapore decided to end all that madness. Unaposikia viongozi wakisema tunaenda Singapore, it did not just happen. Unastahili ujue some kiongozi somewhere in Singapore aliamua lazima aende Singapore. Umewahi jiuliza what are the qualities of that kiongozi? Alikuwa anakaaje? Alikuwa anaongeaje? You know, I talk like that because when I hear people saying Matiang'i is a dictator, mi nashindwa, what kind of nonsense are you talking about? I want you to watch the guy who made Singapore what it is today. A Singapore yenye ilikuwa inakaa slums, akaifanya Singapore leo hii. Then nikuwekee mtu mwingine hii Kenya anafanana na huo jamaa. I want you to watch this video of Lee Kuan Yew, the man who developed Singapore. Uniambie in your own senses anaongea kama nani. Watch this video.
This is your life and mine. I've spent a whole lifetime building this. And as long as I'm in charge, nobody's going to knock it down.
That is why I'm very, very proud to support the candidate I usually support. The candidate I support, he does not come from Mount Kenya. Mimi hata sijui lugha yao, but I know he's the right candidate of this country. Tukiwacha ukabila na ushenzi, tukiwacha ati president is for the big tribes, to pay everybody a chance in this country, we'll have the best candidate. You have seen the person who transformed Singapore to what it is today. I want you to see the man I usually campaign for, akuwe president, when he was given power. Uniambie the relationship between the two. Watch this video.
The Inspector General, the PS and myself have been under pressure by some quangles and all manner of spiffs that we should import police uniform. Listen to me very carefully. We will not import police uniform. Go and write another 10 headlines. We will not import police uniform from any country. We have to promote the local textile industry.
Now, you can see the kind of leaders that transform a place. Very tough and firm leaders. Kama huyo Lee Kuan Yew angekuwa hii Kenya, ungesikia tugege wengine wakisema ni dictator. But that is a man who made tough choices for Singapore to be Singapore today. And that is Matiang'i talking. Wewe na ukabila yako na ushenzi, you think this country can be changed by watu wanashinda juu ya gari? You are dying kwa sababu madawa haina hospitali. Your children wanamaliza shule wanaanza kuvuta bangi because there are no industry, there is nothing. And you think it's just politics ya watu wetu. Kenyans, uzuri tutasema tuliwaambia. Leadership ni kukuwa accountable. Can you be able to accountable for what people are accusing you? Watu wanasemaga Matiang'i I explain about River Yala. Matiang'i ame explain River Yala so many times. Hata juzi akiwa kwa Citizen TV, he used 5 or 6 minutes and explained about River Yala. Akawaambia waliita mpaka national security, where the deputy president, who is the president now, yeye ndio alikuwa na head national security, na wakasema file ikuwe opened na DCI that time wa investigate River Yala. Leo hii anauliza Ruto, the file about River Yala is on your desk. Let us have public inquiry so that you can prosecute me if I was in charge of River Yala. Do you know the reason people are telling Matiang'i to explain about River Yala? Because Kenyans know he's a leader who can be able to explain things and explain his action. Nikuulize wewe Mkenya, umewahi sikia mtu yoyote hii Kenya akiambia Ruto account for anything? Anything. Juzi kumekuwa na vifo za watu about 40 Kenyans walikuwa wanatoroka kwa magunia Kware Dam. Umewahi sikia Mkenya yote akiambia Ruto account for anything? Kuka jamaa akachukuliwa sijui Gikomba, Akapelekwa sijui police station, sijui ati akapotea, akavanish in the air. Umewahi sikia mtu yote akiambia Ruto account for anything? Because they know he is capable of doing that. Anything Ruto does, including the Gen Z wenye walikufa, have you ever kusikia mtu akisema I account for it? No. Because Kenyans, it's possible that even what happened in River Yala, the same person tulikuwa tunasikia rumors za Kenei na Yebei is the same person who did. The same person tumeona mili ikitoroka kwa Kwale Dam na nobody is telling him to account is the same person doing it. Hata Ruto, anything happens, hakuna mtu anaweza mwambia explain. Account nini? We all know him.
The problems that we have in Kenya are Kenyans. Shida ya Kenya ni Wakenya. Even if you blame leaders from now to next year, who are the voters? Nani wanaleta hao leaders? If Ruto was not corrupt, would he be our president? The answer is no. Kwa sababu watu wanataka pesa. Pesa itatoka wapi wapewe? Si lazima waibiwe ndio wapewe. So you can't blame a thief for stealing, especially if the theft is what the owners of the property want. I mean, kama mwananchi anataka pesa, hii pesa kwani utaenda utoe kwa school fees, kwa account ya school fees ya watoto wako ndio uletee wananchi? Si utawaibia ndio wape? There is no single place nimeenda Kenya except Murang'a nikakosa kuitishwa pesa. I think maybe the only place nimeenda bila kuitishwa pesa was Murang'a and Wajir, those two counties. But the rest of the country is a mess. Everybody wants money. Hata kama usimami kura hapo, wakikuona tu kitu ya kwanza wanataka pesa. Na si kwako peke yako, ni kila mtu. They don't even want to hear what you have to say. So I have to tell you that let's begin by accepting that 70% of our voters ni wajinga. I mean, we have stupid voters. Stupid voters will give us stupid results. So choices ni mbili. Is either the stupid voters stop voting, because they are 70% of the voters. Unaamuka asubuhi, unaenda kwa line, unapata line ishajaa wajinga who are ready to make another stupid decision. So it's either they stop voting ama wewe utoke social media, uende kwa ground, ueducate watu. Because you people see anti-bad governance vibes on social media and you think Kenya has changed. Yaani unaingia kwa WhatsApp group, unaona vile watu wanapinga bad governance, unaingia Twitter, unaona vile watu wanapinga uongozi mbaya, unafikiri ati Kenya imebadilika. Those are not even 2% of the real voters that vote. This country, 70-80% of the people here are not even supposed to vote. Kwa nini? Juu hata hawaamini wanalipa tax. The people don't think they pay taxes. Now if somebody doesn't believe that they pay taxes, mtu hata haamini ile pesa imepotea ni pesa yake. So then how do they change the country? I mean, if you don't believe that the money that is being stolen is your money, wewe unafikiria ni pesa ya mzungu fulani huko Nairobi. Because these people don't pay taxes directly to KRA. And it's been very difficult to explain to them kwamba ukinunua kitu kwa duka ushalipa tax. So these people who are not paying taxes directly to KRA hawaumwi. Hata ikiibiwa waletewe, wanafurahia, wanaletewa unga zenye zinakaribia kuexpire, they are so happy. I can tell you, our leaders are not stupid. Some of the leaders we have ni watu wamesoma vizuri sana, wameenda the best schools. When they were in their professions, they were some of the best professionals. I know some of these leaders. Mtu kama MP wa Yatta, Basil, he was working in the United Nations. That's a highly educated guy. These people are brilliant. Hata Karen Nyamu mwenye mnasema ni mjinga, she has a law degree. Law degree upati ukiwa mjinga, my friend. Unapata ukiwa an A student. So that's why I'm telling you, these leaders we have, si eti ni wajinga. Msikuange mnafikiri ni wajinga. Ni kwa sababu voters wao ni wajinga sana, mpaka usipokuwa mjinga kama voters wako, you lose connection with them.